Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewatembelea majeruhi waliopata ajali leo asubuhi wakiwa katika msafara wa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar wakielekea katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo mkoa wa Kusini Unguja. Viongozi mbalimbali wamefika hospitali ya Mnazi Mmoja akiwemo Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye ameahirisha ziara hiyo baada ya kutokezea kwa ajali hiyo, na hapa amefika hospitali ya Mnazi Mmoja ambapo amewashukuru madaktari kwa huduma nzuri na kuwaomba wananchi kufuata sheria wanapokuwa barabarani.
Na sisi baada ya kupata taarifa hiyo tumeamua kuahirisha ziara ili kuungana na wenzetu katika tatizo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya majeruhi watano, lakini na msiba wa mwandishi wetu mmoja Hamisi Ali. Kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana madaktari, lakini na wale wote ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha suala hili la kuwakimbiza haraka majeruhi wetu hapa hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini pia na madaktari wamefanya kazi nzuri sana. Kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wasingekuwa na cha kufanya, lakini kwa kweli wamejitahidi sana na washukuru sana. Lakini pia ni washukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote ambao wamejumuika nasi kwenye shughuli hii once baada ya kuona kwamba kuna tatizo.
Mwite sana.
Kwa hiyo tuungane sote katika msiba huu na majeruhi haya, tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wako hai wapate nafuu haraka, na yule ambaye ametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu ampe hatima njema, msame makosa yake, lakini pia mlaze pema peponi. Na kimsingi taratibu za barabarani na maeneo mengine yote, taratibu na sheria zipo. Mara nyingine hasa sasa hivi tunapokwenda kwenye maeneo ya kusini na kaskazini, tumekuwa tukikumbana sana na magari mengi ambayo wengine ni watalii, ni wageni, na wengine sisemi kwamba hawajui sheria, lakini wanaendesha kinyume na utaratibu. Niwaombe sana wananchi wote na watu wote kwa ujumla, hata wale wageni wanaoingia, kwa sababu wanakuwa na wenyeji, basi waendelee kufuata sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea. Elimu inaendelea kutolewa na itaendelea kutolewa, lakini kimsingi nadhani wageni waangaliwe vizuri sana, kwa sababu wengine wanaendesha, inawezekana hawana mandate ile ya kuendesha barabarani, na inawezekana hawana utaratibu, maana saa nyingine hata msafara unakwenda wanashindwa hata kusimama. Kwa hiyo kimsingi wenzetu wa jeshi la polisi, kamishna yupo hapa anatusikia, na nimekuwa nikisikia taarifa nyingi za jeshi la polisi kutoa tahadhari kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kufuata utaratibu na sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea.
Kamishna wa Polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan amesema wananchi wanatakiwa kuheshimu misafara ya viongozi pamoja na kutoa wito kwa wananchi kufuatilia elimu zinazotolewa kupitia vyombo vya habari juu ya matumizi sahihi ya barabara.
Barabara zetu hizi kama zilivyo taratibu nyingine zimewekewa sheria na taratibu zake, na hasa kwenye misafara kuna utaratibu wake. Kwa ujuzi tu tulitoa kipindi hapa kaeleza namna gani ya kuheshimu misafara. Kwa hiyo wito wangu kwamba kwa wananchi wote kwamba zile elimu ambazo tunazitoa kwenye vipindi mbalimbali vya radio, television, basi zifuatiliwe ili kwa wale ambao wachache watakuwa hawana elimu waweze kujifunza. Lakini hili pia isiwe ni kinga kwa wale ambao wachache ambao hawana elimu, kwa sababu inaeleweka kwa ujumla misafara viongozi na misafara mbalimbali huwa inaongozwa na gari ambazo zinakuwa na ving'ora na maboya. Ile yenyewe tu inatoa taarifa kwamba hii si kitu cha kawaida, hii sio msafara wa kawaida, hii sio safari ya kawaida. Kwa hivyo unatakiwa upaki gari yako pembeni, uheshimu ni msafara, upite. Baada ya kupita utaendelea safari yako. Lakini kwa wale wote ambao watakaidi maelekezo yanotolewa, elimu inayotolewa, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Daktari mkuu wa kitengo cha dharura Amuri Mohamed amethibitisha kupokea majeruhi 8, kati ya hao mmoja amefariki na wengine wanaendelea na matibabu.
Kiufupi tulipokea majeruhi wa ajali 8. Kati ya hao 8 wawili ndio waliumia sana, na kati ya hao wawili mmoja bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo mmoja ambaye ameumia sana tumemlaza.
Nani nani? Jina lake?
Anaitwa Hassan Isa ambaye yupo wodi ya wagonjwa wa mifupa kwa ajili ya matibabu zaidi. Huyo ambaye ameumia sana, ameumia kwenye mfupa wa paja upande wa kushoto, amevunjika ule mfupa.
Majeruhi na hao.
Pia ameumia kwenye vifupa vya uti wa mgongo, kifupa cha tunaita lamba 1 nacho kimevunjika, lakini kipo vizuri, yani hakijawa displaced, kipo stable, ambapo hajapata shida yoyote mpaka sasa hivi kwamba hawezi kuinua mguu au kuinua mkono. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo ilikuwepo kwake yeye ni ule mfupa wa paja ambao tunatarajia hata baada ya muda mfupi anafanyiwa operation na kuweka hali yake sawa. Na wengine waliobaki wanne kati ya hao tumewalaza pia kwa ajili ya uangalizi wa madaktari, na wagonjwa wawili tumewaruhusu kwenda nyumbani baada ya kupata matibabu.
Ajali hiyo imetokezea leo asubuhi wakati wakielekea katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo huko mkoa wa Kusini Unguja.